Simama, huwa napenda kuongea maneno ya Kiyahudi au ya Kigiriki. Niseme shalom. Shalom, shalom, shalom. Neno shalom maana yake amani. Tarehe 21 mwezi wa pili. Huu mwezi wa pili unatambulikana kwa mambo matatu. La kwanza ni historia ya watu weusi duniani, lakini la pili ni mwezi wa wapendanao, la tatu ni toba. Emsema toba. Na Wataliano mwezi huu wanauita Februarius au Februa. Februa tarehe 15 Wataliano huadhimisha wakifanya kitu kinachoitwa cleansing. Cleansing ni kuosha, kusafisha. Kwa tunapotubu tunatengeneza mazingira ya kusafishwa kiroho, kinafsi na kifikira. Kwa nini? Kwa sababu nilipokwenda kwenye uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti taifa, kama mwenyekiti wa jimbo alivyosema, mliumiza mioyo ya watu fulani. Sema sawa. Na kuna watu ambao mheshimiwa mwenyekiti taifa hawakumkubali wakati huo, ila naamini kwamba leo wanamkubali. Sema ndio. Haleluya. Sasa nataka kama una Biblia ufungue Zaburi ya 29 mstari wake wa mwisho. Hapo ndipo ambapo nataka nikoneshe ilivyo vema na kupendeza kuiombea nchi amani. Jambo la kwanza, tutaomba amani kabla tujaenda kutubu, kwa sababu ni amani ndio imepelekea kwamba tumekaa kwa utulivu. Si ni sawa? Biblia inasema hivi, si usimame sasa kama tunaomba. Labda meza kuu naweza kuendelea kukaa, lakini wengine si tusimame. Si mmeniambia ninyi ni makamanda? Si ni sawa? Peoples. Ah, kumbe mpo. Tamka maneno haya kwa nguvu pamoja na mimi. Sema, Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Sasa hili ni jambo la kwanza ambalo nataka niombe, ili Mungu awape nguvu. Tunaposema Mungu awape nguvu, hatuwezi kusema Mungu awape nguvu wanachama wa chama cha Chadema wakati viongozi wao wako goigoi. Kwa hapo tunaanza kuombea meza kuu. Sema haleluya. Inua mkono wa kulia juu. Sema, ee Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, wewe ambaye umetupa watu kutusimamia na kutuongoza, tunaomba uzima wao, tunaomba uhai wao, tunaomba kuishi kwao na afya zao ziwe kamili kwa jina la Yesu aliye hai. Uwatie nguvu, uwawezeshe kusimamia, kuongoza yale maono ambayo umewapa ili kuweza kufika Kanani yao kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini jambo la pili, tunaomba amani iendelee katika mipaka ya makazi ya Tanganyika kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili linapatikana katika Zaburi ya 115 mstari wa 16. Haya ni maneno ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa aliyazungumza juzi kati alipokuwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari. Akaulizwa namna ambavyo walifanya uchaguzi, na akaulizwa neno hilo ambalo nyewe mnalisema kauli mbiu mpya ya kwenu. Sasa hapo nikumbushe, tarehe 21 mwezi wa 4 22, mwenyekiti taifa aliyemaliza muda wake alikuwa amekaa gerezani kwa miezi 8, Nikaomba kuomba ili kuombea chakula, nikagoma. Nikasema sikuja kuombea chakula, nimekuja niseme kwa nini mwenyekiti taifa ulikuwa ndani kwa miezi 8? Nikamwambia 8 ni mwanzo mpya, sema mwanzo mpya. Nikamwambia mwenyekiti, kwa kuwa umetoka baada ya miezi 8, maana yake Mungu amekupa wakati mpya mbele yako uweze kutengeneza kwa upya. Hilo lilikuwa neno la kinabii na nyinyi mlikuwepo, niliwaongoza kuomba, ila hamkujua nilichokuwa naongea. Nilikuwa naongea hivi kwamba mmeendelea na chama chetu zaidi ya miaka 20, lakini mko vile vile hamkui. Na mna wimbo unasema hivi, Chadema ni mtoto mdogo, nitakulinda. Kama mtoto mdogo unawezaje kukompiti kuweza kupata urais wa nchi? Nataka mkue. Nilimwambia mwenyekiti taifa kwamba ajitathmini aweze kuanza kwa upya, kwa kuwa hakufanya, ameondolewa madarakani, kaingia mpya. Sema haleluya. Sasa namwambia mheshimiwa leo tarehe 21, 21 manake 7 mara 3. Neno 7 ni ukamilifu wa Mungu. Umeingia kwa ukamilifu, kwa kishindo. Umekaribishwa Chadema Kibamba kwenye namba 7 mara 3. Maana yake ukamilifu, ukamilifu, ukamilifu. Sema ndio. Si mmenielewa? Sasa maneno aliyoyasema akijibu hoja aliyoulizwa na yule mwandishi, alimwambia hivi, alikuwa ameuliza swali kwamba kwa nini mnasema bila reform hamwezi kushiriki uchaguzi. Mheshimiwa akasema hivi, kwani nchi ya Tanganyika na Zanzibar ni Mungu? Kama ni kitu cha mbinguni hakitabadilishwa, lakini kama Tanganyika na Zanzibar ni wanadamu, basi tunaweza kuahirisha uchaguzi kwa namna yoyote, tukajipanga kwa ajili ya kufanya reform. Mzee, ulikuwa unaongea maneno haya, Zaburi ya 115 mstari wa 16. Naomba wote mtamke pamoja na mimi maneno haya. Biblia inasema hivi, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amepewa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo mheshimiwa alikuwa anamjibu yule bwana hivi kwamba nchi ya Tanganyika na Zanzibar wamepewa wanadamu, sio wamepewa Mungu. Sasa unisikilize hivi. Sikiliza mheshimiwa, kama hamwezi kuipigania nchi wenyewe, Mungu haji kuwapigania. Ni lazima msimame wenyewe, maana Mungu amewaamini. Unajua Mungu amewaamini. Sasa unisikize, naomba maombi ya kinabii. Haya maombi ya kinabii huwa yanakuwa na matokeo. Ndio maana kama walinielewa tarehe 21 mwezi wa 4 2022, pengine angeendelea kuwa mwenyekiti mwenza au msaidizi, lakini kwa sababu mkuelewa unabii, ndio hivyo tena. Inua tena mkono wa kulia juu, sema Mungu umesema mbingu ni za kwako, ila nchi hii si tendo la kinabii. Wapiga picha peke yao wasimame, lakini wewe weka mkono chini ya ardhi na sema mbingu ni zako Mungu, ila nchi hii umetupa sisi tuimiliki, tuitawale tunavyotaka. Jioni ya leo natamka kwenye ardhi hii, mwanamume yoyote, mwanamke yoyote atakayepindisha ukweli ili kuhujumu haki ya mimi kutawala na kumiliki kwenye nchi hii, kufa na afe.
Katika jina la Yesu aliye hai. Amen tena amen. Sasa unisikie, hili ni neno la kinabii, na ukifanya mchezo utaondoka. I don't care. Yeyote na yoyote kwenye mipaka ya makazi ya Tanganyika na Zanzibar akipindisha ukweli, kuishi sio haki yake. Mzee, nimemaliza.
Ongeza makofi tena. Naomba tuketi tafadhali. Naomba tuketi. Shehe.